Leo tunaendelea na somo letu la sheria, taratibu na kanuni ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, na kipindi kilichopita tumeangazia kwenye msingi wa kuanzishwa kwa kanisa mara baada ya kuvunjika kwa muungano wa makanisa yaliyounda jimbo la Afrika Mashariki na kuanzishwa kwa kanisa mwaka 1970. Kwa hiyo tumeangalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahusiano yake katika uendeshaji wa Kanisa Anglikana Tanzania, lakini tumeangalia kwa ufupi sheria ile inayosimamia usajili wa kanisa ambao ni inahusisha pia usajili wa jumuiya mbalimbali na matakwa ya ile sheria pamoja na wajibu wa wasimamizi wa kanisa ndani ya ile sheria katika kutekeleza matakwa ya ile sheria. Basi leo tutaangalia kutokea pale tulipomalizia kwenye somo lilo kwenye mada iliyopita, tutaangalia wajibu wa waangalizi wa ofisi ndani ya kanisa na wadhamini pia. Tutaangalia sheria zile ambazo zimewekwa kwa maana ya kwamba tupate kujua yale ambayo yamewekwa kama matakwa ya sheria. Kisheria, ili masuala husika yaweze kuwa halali, ni vizuri pia yapitie kwenye mifumo halali. Kwa hiyo sheria ile inayosajili makanisa, inayosajili jumuiya za kijamii imeweka utaratibu wa kanisa pia kuhusisha wadau mbalimbali katika maamuzi yake ili kuhalalisha yale maamuzi. Lakini ili vikao viweze kufanyika pia ni lazima zile taratibu za kuitisha vikao uzingatiwe. Yule anayeitisha kikao awe na mamlaka ya kuitisha kikao, lakini pia kuwe na notisi za kuitisha vikao, lakini pia kuwe na ukamilifu wa akidi katika kikao husika, na utaratibu mzima wa uendeshaji wa vikao uzingatie misingi iliyowekwa ndani ya katiba, lakini pia ndani ya sheria husika inayosimamia vikao. Kwa hiyo kwa matakwa ya sheria inataka kwamba wale ambao wanasimamia ofisi, yani office bearers, ni muhimu sana kujua taratibu zilizowekwa ndani ya sheria, lakini pia ndani ya kanuni au miongozo inayowekwa kwa pamoja kwa kusudio la kuwezesha shughuli mbalimbali kuweza kufanyika. Katika kutia saini kwa mfano jambo fulani ambalo limeazimiwa kwa pamoja, ni muhimu pia wahusika kuweza kusoma kwanza yale ambayo yaliazimiwa na kuhakiki kama imekuwa vizuri, lakini pia kuhakiki utaratibu ambao umewekwa ndani ya sheria au kanuni kwamba jambo hili linaazimiwa au liliazimiwa na ni jambo sahihi, ni jambo ambalo linatekelezeka. Kwa hiyo mnapoazimia, kawaida ni kwamba yale yaliyoazimiwa yametoka vinywani mwa watu ambao walikaa kwenye kikao husika. Kwa kile kikao ambacho kama kimepata uhalali wa chini ya sheria, tafsiri yake ni kwamba hata maazimio nayo yatakuwa halali. Ni muhimu pia nyaraka zinazohusisha vikao ziwe zimesainiwa na wahusika ili kutengeneza uhalali wa kisheria. Kwa hiyo hata mitasari, mahali pengine tumekuta watu wanaandika mitasari ya vikao lakini hawasaini. Wanaandika hawataji walioshiriki kikao husika, lakini wanaandika baada ya muda hawaweki kwenye majarada, kwa hiyo ile mitasari inapotea. Kwa hiyo ikitokea jambo wanaanza kuuliza alienda wapi wapi. Kwa hiyo Mungu anapotusaidia kuweza kutumika katika ofisi za kanisa, ni muhimu sana kuzingatia taratibu, kuwa na utaratibu au mpangilio mzuri wa kuitisha vikao. Kuna vikao vya kawaida, lakini kuna vikao vile vya dharura. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia zile notisi za vikao, lakini unapoitisha kikao cha dharura, ajenda inakuwa ni ajenda maalum. Kwa hiyo ni muhimu pia kuzingatia hilo, lakini kuzingatia akidi. Kuna vikao vingine vinahitaji watu 6, 7, 8, lakini mtu anaitisha kikao cha watu wawili tu, wanaamua, wanamaliza, alafu lile jambo linaenda kusumbua umma mzima, yani watu wengi. Inapaswa pia kwa wale ambao pengine wamepewa dhamana ya kusimamia jambo fulani, kiwemo mali, wao wana wajibu wa kujua misingi ya usimamizi wao, wana wajibu wa kujua pia mipaka ya mamlaka zao, na wana wajibu pia wa kujua pia wale wanaohusika katika kile chombo kama wao na pia wanajua au hawajui, lakini pia wale wanaonufaika na jambo hilo. Kwa mfano ndani ya kanisa wanaosimamia ofisi, yani office bearers, wana dhamana kwa ajili ya watu wengine ambao ni waamini. Kwa hiyo ni muhimu sana wale wanaosimamia kanisa kuchukua hiyo dhamana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yaliyowekwa na sheria yanazingatiwa. Ni kosa kisheria kusema kwamba sijui sheria, sio kinga mbele ya sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza katika hilo. Ni sharti la kisheria kwa kila jumuiya au chama ikiwemo kanisa kufanya vikao kila wakati kulingana na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo ni muhimu pia kupitia ile sheria ya usajili wa jumuiya kuweza kujua matakwa ya sheria kuhusiana na masharti ya kufanya vikao, lakini na katiba pia ya kanisa au katiba ya dayosisi inaweka utaratibu. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya kanisa. Kwa mfano tuna sinodi zetu, ni muhimu kukutanisha sinodi. Kuna halmashauri, vikao vya halmashauri ya kudumu za au standing committee za diocese na za kanisa, ni muhimu sana kuitisha na wajumbe wafike. Lakini pia ni muhimu kuitisha nyumba ya maaskofu, ni muhimu kuitisha vikao mbalimbali katika ngazi za vyama ndani ya kanisa au ya jumuiya, kwa mfano vyama vya vijana au muungano au umoja wa vijana TAYO. Ni muhimu kwa wakina mama pia, ushirika wa kina mama, wakina baba pia. Viongozi wana wajibu wa kuitisha vikao. Maamuzi ambayo yanabana watu wengi ni lazima yafanyike kwenye vikao na sio nje ya vikao. Kiongozi hawezi kujiamlia jambo yeye mwenyewe alafu akasema jambo hili liwabane watu wengi. Huo sio utaratibu ambao umewekwa kwenye sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia vikao, na vile vikao vinavyoitishwa ni lazima vihusishe utaratibu ulio halali. Usiitishe kikao usiku, usiitishe kikao mahali ambapo hapastahili. Kuna watu wanaitisha vikao nje ya mahali pa huduma za kanisa. Wengine wanaitisha vikao mahali ambapo baada ya muda vile vikao vinapoteza uhalali. Lakini unapoitisha kikao, hakikisha wale wote ambao wanapaswa kushiriki kwenye kikao wawepo, na vikao viwe vina muhtasari wa kikao, maazimio, na yale maazimio yanaweka yatokanayo ya kikao kilichopita kama kipo, lakini pia yanatunzwa na yanatekelezwa. Kuna watu wanaitisha vikao alafu yale wanaoyaazimia hayaendi kutekelezwa. Hilo ni kosa kisheria na ndio linaloleta pia migogoro ndani ya kanisa, migogoro kwenye jamii. Lakini kuna watu wanakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tunaitisha vikao, tunaamua, lakini kwenye utekelezaji hatutekelezi, au tunaenda kutekeleza kinyume na yaliyoamriwa na watu wengi. Angalia maazimio, lakini pia fuatilia utekelezaji kama kiongozi ili uwe salama. Katika kikao chochote, taarifa ni muhimu sana kutolewa. Ni muhimu sana kutolewa. Na mnapomaliza kikao, kwa sababu tunaendesha taasisi, baada ya kikao ni muhimu pia kutoa mrejesho wa kikao kwenye uongozi wa juu. Kama ni mtaa umeitisha kikao, kasisi wa mtaa, ni muhimu kutoa taarifa. Kwa mfano kwenye miundo ya baadhi ya dayosisi kuna area dean, kuna archdeacon, kutoa taarifa kwamba tuliamua hiki, kama ni jambo linahusu labda maeneo ya archdeacon alihusika au dean alihusika, ni muhimu kutoa. Lakini pengine kwa mfano archdeacon unaitisha kikao, ni muhimu pia kutoa taarifa kwa baba askofu au vicar general. Nao wamewekwa kama mamlaka za usimamizi. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya mtu mwingine ndani ya kanisa letu. Ndio maana kuna muundo, ukifika kwenye diocese unakutana na askofu pale, ni nafasi ya juu kwa nafasi ya diocese, lakini kuna katibu wa diocese, kuna vicar general. Vicar general ni msaidizi, tutaangalia huko mbele, ni msaidizi wa askofu katika mambo ya kitume au ya kiroho ndani ya diocese. Yeye anasimama huko nyuma walikuwa wanasema ni kama anafuatilia utendaji wa makasisi hasa kwenye masuala ya kiroho ndani ya diocese husika. Kwa hiyo hata maelidi ya dini, maashidikini wao ni wawakilishi kule wa mkono wa askofu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo usifanye jambo ambalo unaona kama hili jambo ni la kwangu mimi binafsi, sio jambo la taasisi. Hapana, tunafanya kazi ndani ya taasisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu ile mipaka ya wajibu au majukumu tuliyowekwa katika vyombo vilivyowekwa ndani ya kanisa, katika ngazi ya diocese, ndani ya makanisa, yani mitaa, lakini parish pamoja na vigango. Kwa hiyo hata mwinjilisti pia unawajibika kwa kasisi aliye juu yako au shemasi aliye juu yako. Shemasi pia unawajibika kwa kasisi aliye juu yako. Kuna mahali pengine tumeenda tunakuta watu wanajiamlia, wanachukua maamuzi ambayo pengine yanaenda kuvuruga utaratibu uliowekwa. Ukiuliza wanasema tuliamua kwenye kikao. Angalia mipaka yako, angalia wajibu wako. Lakini pia ni muhimu sana kuzingatia kupitia sheria hii ya usajili wa jumuiya, taratibu zote za usimamizi wa mali unatakiwa kuziangalia. Mapato na matumizi yawekwe sawa.
Watu wanakusanya sadaka, hakuna sehemu inakoandikwa. Watu wanaenda kuzitumia, hakuna sehemu inakoandikwa. Padri anachukua cha sadaka, anataka kwenda kununua jambo labda kutumia kwa ajili ya jambo fulani, haleti risiti, au mzee wa kanisa haleti risiti. Watu baadaye wanaleta malalamiko, wanaona kwamba kuna matumizi mabaya, kuna labda ufujaji, lakini wakati mwingine mtu amefanya labda kwa nia njema tu, lakini tunapokosa kumbukumbu kwenye lile jambo ndipo tunaporuhusu sasa migogoro itokee. Kwa hiyo zingatia taratibu, na kinachofanyika chote ni lazima kiwe kwenye maandishi na kisomwe kwa watu wengi. Kunatakiwa pia kuweko kwa utaratibu ambao umeandikwa kwa jambo fulani tunafanya, tunaandika, lakini pia kuleta mrejesho kwa kile kinachofanyika pia. Ikiwa kanisa linakiuka taratibu, linakiuka kupitia watu wale wanaoendesha kanisa. Kwa msajili wa jumuiya anaweza kulazimisha labda ukaguzi kufanyika. Kwa mfano, kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha sheria za jumuiya, yani sura 337, msajili anaweza kupeleka ukaguzi ukafanyika kwenye makanisa yetu ili kuhakiki kama mambo yanafanyika kwa usahihi na kuwawajibisha wale wote wanaohusika katika kukiuka taratibu. Kwa kuwa kwa muundo wa Kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi zake, hatuna usajili wa dayosisi. Kwa ofisi kuu ndio inapaswa kuzisimamia dayosisi ili zitimize matakwa ya sheria ya vyama, hii sheria ya jumuiya za kijamii, ili kufanya kanisa zima lionekane kwamba linatii sheria, linawajibika chini ya sheria. Kupitia sheria ya usajili wa jumuiya, msajili wa vyama au msajili wa jumuiya anaweza kufuta jumuiya yoyote ambayo inakwenda kinyume na taratibu zilizowekwa au imepoteza sifa zile ambazo zimewekwa kwenye sheria. Vigezo vinaweza vikasababisha jumuiya kufutwa ni pamoja na kutolipa ada ya mwaka, lakini pia kukiuka maelekezo yaliyotolewa na msajili au yale yaliyowekwa na sheria. Na kigezo kingine ni pamoja na jumuiya kufanya shughuli zilizo tofauti na kuanzishwa kwake, yani zinakiuka kabisa yale ambayo yamewekwa kwenye katiba yake au kwenye maelekezo au miongozo ya kuanzishwa kwake.